Mahakama inataka kufanya maamuzi sasa. Mtuhumiwa, kama una lolote la kuiambia mahakama, tunakupa nafasi ya mwisho. Mimi kitu cha mwisho labda cha kuiambia mahakama ni kwamba mimi nampenda sana mjomba Nchumali, siwezi kuishi bila yeye. Hakuna la msingi hapo, naona ni kutongozana tu. Nilitoa nafasi ya mwisho kwa mhukumiwa, labda atakuwa na jambo la kuzungumza la mwisho mwisho kwenye mahakama, lakini naona yeye ameng'ang'ania tu kwenye upande wa malaya, anazungumzia mambo ya sijui hawezi kuishi bila mjomba Nchumali. Sasa mimi nisemeje? Naomba tu nitoe maamuzi kuhusiana na hii kesi.
Mwanangu. Mvele na mwasa huyo. Mwanamke ndo anantoka huyo katika akili yangu. Mimi nampenda huyu mama jamani. Sasa tunafanya nini mwanangu? Tumsamehe. Kwa sababu unajua katika maamuzi lazima kifungo kiwepo, haiwezekani kwa sababu amefanya uwizi mkubwa sana. Tunafanya nini mwanangu?
Mahakama ndio itafanya maamuzi fata, na upunguze mihehemko, kwa sababu Bi Kachala is not a good woman. Sio mwanamke mzuri hata kidogo. Kwa sababu gani? Kama mwanamke alishubutu kuuza mashamba, akauza viwanja vyako, akakutoroka na hati ya ndoa ambayo angalau ilikuwa ni ushahidi wa wewe kwamba ulimuoa ni mke wako, akaichambia na kuichanachana vibaya mno. Sasa huyo ni mwanamke kweli wa kumwaza akilini mwako fata? Just think twice. Maisha yako wewe sio Bi Kachala. Bi Kachala ni nyang'au. Kama aliweza kufanya hayo yote, hawezi kushindwa kukutoa uhai wewe, akakupokonya kila kitu ulicho nacho, akaenda kuishi na wanaume wengine. Acha mahakama itoe maamuzi, na maamuzi yatakayotolewa ndio hayo hayo. Stop over. Mjomba Nchumali, nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe.
Tapeli wa maisha.
Kwa ishu gani?
Nakupenda sana Hasani Hamdala Kibinu.
Umechelewa sana tapeli mkubwa.
Mwizi wa mali za familia wewe, tukupeleke wapi?
Nimetapeli.
Ushanikosa. Iyo.
Jamani, naomba tusikilizane sasa, tusikilize maamuzi ya mahakama. Kwa mujibu wa sheria, Bi Kachala anatakiwa kurudisha mali zote ambazo amezichukua kutoka kwa Bwana Hasani Hamdala Kibinu, ikiwemo nyumba ya kifahari ambayo anaishi kwa sasa. Bi Kachala atahukumiwa kifungo miaka 5 kama adhabu ya wizi wa mali za familia.
Shemtoi. Mbele aita huyo. Ndo anaondoka hivyo mwanamke huyo. Iyo.
Faza, Waswahili wanasema kwamba ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Sasa wewe unaua nyani huku unamwangalia usoni, si utamuonea huruma? Atatia sura ya huruma hapa, utaanza kumuonea huruma. Achana naye, Bi Kachala ni nyang'au, hapaswi kabisa kuonewa huruma. Kama ni mwanamke, subira yupo. Mimi nitaenda kukaa kikao na mama yangu pamoja na wewe, na maisha yenu yataendelea kama kawaida. Achana na Bi Kachala, wacha aende akapumzike jela, ajifunze. Askari, naomba mlichukulia uangalifu ili huyu bibi apewe ulinzi afikishwe gerezani.
Tupo hakimu. Kizazi kina taptapu. Kizazi kina taptapu. Kitumbo changu kimekalia kizazi. Kizazi kina taptapu vibaya mno. Taptapu, taptapu. Taptapu kizazi. Daktari, mbona unaniangalia tu usoni? Nipe matibabu. Kizazi kina taptapu. Mimi am a professional lawyer from Komoro. Kizazi taptapu taptapu. Kitumbo changu kimekalia kizazi kinacho taptapu. Kizazi kina taptapu. Daktari, nipe tiba.
Wewe utakuwa wa mwisho. I'm tired. Nimechoka kwa kweli. Nimechoka kurudia rudia kufanya kitu kimoja tu muda wote. Mnanichosha, nimechoka. Kila mtu anayekuja hapa mbabu ni kizazi kizazi kinakwangua, mara kina taptapu, huyu anasema kinavuta. Mimi nimechoka kwa kweli. Hebu jaribuni kujilinda pia na nyewe wenyewe.
Mimi sio kosa langu, lakini binti, mimi ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni hapa. Mimi am a professional lawyer from Komoro. I'm a lawyer. Ni mgeni kwa kweli, naomba unipe tiba. Tapu tapu. Tapu tapu tapu. Kina taptapu kizazi. Kizazi kinazidi kutaptapu tu binti. Nipatie tiba.
Samahani, naomba usiniendeshe. Usiniendeshe, haijalishi wewe ni mgeni, sijui professional lawyer. Professional lawyer ungekuwa kweli wewe unajiheshimu na professional yako, usingeingia kwenye madimbwi kama hayo. Ungetulia, ungefata hayo ya professional yako. Sasa sikiliza, usiniendeshe.
Mimi nitakupa tiba kwa muda ambao nautaka mimi. Nataka kwanza unyooke vizuri, akili kukae sawa. Umesikia we baba?
Usinifanyie hivyo bwana binti. Usinifanyie hivyo. Kizazi kina taptapu, kinagonga vinyanya mshenzi katika hali sio kwa ya kawaida. Sitaweza kuvumilia. Nipatie dawa. Naomba unipatie dawa. Nipatie dawa daktari.
Usinifokee. Usinifokee wewe babu, kaa kimya kabisa, kimya. Kuna wenzako wamekaa hapa wiki nzima wanalalamika, wanalia kwenye hiki chumba, hawajapata tiba. Wewe ndio kwanza siku ya kwanza unataka kunipelekesha. Nina uwezo wa kukuacha hapa wiki nzima unalialia tu hapa na nisikupe tiba, kwa sababu wakati unaenda kuipiga mimi sijakushikia miguu, uliifuata mwenyewe. Kwa hiyo tusipelekane.
Mimi sijaifuata dokta. Sijaifuata yule binti. Sijui ilikuwaje tu, ila mimi kwa kweli sijaifuata na sikuwa na nia kabisa ya kuipiga, lakini ilitokea tu ghafla ghafla kwa kuwa nililewa. Binti alinibaka yule.
Aha, umebakwa. Babu mzima na mvi kichwani wasema umebakwa. Mshenzi kweli wewe, mshenzi wa tabia. Sasa kila mtu wewe raha si ulijipa mwenyewe, na mimi niache raha nijipe mwenyewe, sawa eh? Usiniendeshe. Muda wote nitakapojisikia kukupa tiba nitakupa. Umesikia babangu, sawa?
Hodi. We Matonya. Shemtoi, Matonya amefunga mlango kwa ndani. We Matonya we. I say hodi. Humu ndani. Huu ni mshenzi kweli.
Nakuja.
Hebu bwana njoo ufungue mlango wewe.
Natoka.
Njoo tufungulie mlango. Hii nyumba sio yako tena, wala si ya Bikachala. Shenzi time wewe.
Aishe Faja, mbona kama natutepu huyo? Muda wote hataki kufungua we Matonya. Aishe Matonya.
Oi, nakuja.
We mwendo wazimu ni njoo ufungue mlango bwana wewe. Umetusumbua sana wewe. Umefanya uharamia mkubwa sana. Umechana hati ya ndoa ya Faja, umechambia. Sasa leo hii kutesha ni kwa zamu. Hiyo nyumba unatoka na utakwenda kijijini, utatuachia mjengo, mshenji mkubwa.
Nakuja jamani, mbona mnakuwa hivyo?
Changamka!
Usiniangalie kichawi chawi hivyo. Muda wako wa kukaa kwenye hii nyumba ya kifahari umekwisha. Bikachala tumemshinda kesi na hivi ninavyokwambia yuko lumande. Utuachie hii nyumba uondoke. Kwenda mpenzi wewe. Haya toka. Sasa umevimbilwa. Mbona unabinuka? Matonya, nimekwambia nenda kachukue vilago vyako huko ndani, kusanya kila kitu kilicho chenu, uondoke. Hii nyumba sasa ipo kwenye mikono yetu. Toka wewe, changanya malika.
Au changanya kishundu kinyeshi kishigande. Changamka.
Faster.
Shenji na nusu wewe.
Jamani, mimi kama MC wa kwenye hafla hii kubwa ya harusi ya ndugu yetu Kitundu akimuoa shemeji yetu pendwa kabisa Mwantumu, sina mambo mengi ya kuzungumza. Nikinukuu maneno yake bwana harusi alisema hataki maneno mengi kwenye shughuli hii, ni muziki kwenda mbele. DJ, washa mziki.
Nipo.
Aishe we DJ, hiyo kazi imekushinda.
Nipo hapa.
Achia mziki bwabwa wewe. Mambo si hayo tena. Mwanangu Shemtoi, usitoe macho, nadhani unawafahamu vizuri hawa mabinti. Huyu hapa anaitwa Viola na huyo hapo ni Stella. Wamekuja hapa wote kwa pamoja, wanasema wanakutaka wewe. Huyu Viola akasema sijui mlikutana huko kijijini, ana ujauzito wako, amekuja hapa ili tulee hiyo mimba. Na huyo hapo Stella kasema wewe ni mpenzi wake na hawezi kuishi bila wewe. Sasa uniambie mwanangu, kati ya hawa mabinti wawili chaguo lako wewe ni lipi? Usitoe macho mwanangu, hapa kuna ugomvi, tena ni ugomvi mkubwa sana, na wewe ndo wa kuumaliza huu ugomvi. Uniambie, kati ya Viola ama Stella, nani abaki na nani aondoke? We mbona unaniangalia kichawi hivyo? Na kuonea huruma shoga yangu, unaondoka.
Shemtoi hawezi kuacha binti mrembo kama mimi. Mwanangu, maliza huu utata, na chaguo lako wewe halipingwi. Kati ya Viola ama Stella, nani abaki, nani aondoke? Na mama wewe kusoma wezi hata picha uioni.
Kivipi tena mwanangu?
Hata ingekuwa wewe ungechagua nani kati ya Stella na Viola?
Aviola ni mrembo.
Aviola binti mrembo.
Mi hunitaki Shemtoi.
Stella hapana, Aviola.
Mimi nakutaka Shemtoi.
Ah, wewe si jana tu nimekuja kwako umenifukuza, umesema kwamba umepata bwana mpya. Hata ingelikuwa ni wewe Stella, kati ya Viola na wewe ungechagua nani?